Unanipeleka spidi bwana. Unanipeleka spidi mimi nafikiria tu. Kaka Kaboka. Kaka Kaboka.
Imekuwaje? Na wauliza nyinyi, imekuwaje kubwa zima linalia?
Nyama robo kutwa mara tatu, siku 7, 7 days ndo napona vizuri.
Nyama robo kutwa mara tatu, 7 days. Mbona siwaelewi maana yake nini?
Siku 7.
Ametairiwa.
Ametairiwa? Wewe umejuaje? Kwa sababu hili jambo ni la ndani ya mwili wake ambalo liko ndani ya mavazi yake. Isitoshe huyu ni shemeji yako. Wewe haya yote umeyajuaje?
Ameniambia.
Ndo amefanya kitu gani?
Ametairiwa.
Ametahiriwa. Ku traditional yetu sisi, mfasi yetu, mwanamke hawezi kumpeleka mwanamume mkubwa kama hivi akatahiriwe. Kuna warakini hapa, angalia, kuna warakini, kuna warakini, angalia sana huyu.
Nilikuja huku katika harakati za kutafuta maisha tu, wala sikujua kama ningekutana na hii habari.
Yaani mimi hata nilikuwa nawaza lini mtoto atakutana na baba yake, na akikutana naye atamkubali mtoto huyu.
Baba amemkubali mtoto, lakini hofu, je, huyu mtoto ni kweli wa baba?
Mimi nadhani baba mtu wewe ushahidi unao. Ulinikuta msichana mimi.
Msichana?
Na kutokana na ukweli huu kuhusu juu ya mume wangu wa ndoa yule.
Sasa sijaridhishwa na majibu yako. Mimi mpaka sasa hivi sijafahamu mlichokianzia, na ninaondoka ninakwenda alikokwenda Mashu, na nikiwa huko nataka ufanye mchakato upate majibu ya hadidu za rejea, majibu makini. Nikirudi uniambie, na nataka ufafanuzi.
Kaka Kaboka, nyama
Utaikuta kwenye mtoro chini.
robo kilo.
Ndo anaondoka kweli eh? Ndo anaondoka kweli eh? Ndo vile kumkantri yetu, yule nani akiondoka, nani paka akiondoka, nani anatawala yule mtu gani?
Panya.
Ndio vile mimi ndio pana sasa nataka nitawale jukwaa mwenyewe, paka limeondoka.
Kwa hiyo ndo panya mkubwa.
Mimi ndio panya buku mkubwa kabisa, ndio mwenyewe. Ndio ukuye kutawala jukwaa sasa. Hawezi kurudi tena yule. Ndio ukuye. Ndio najua kutawala kabisa kabisa mama.
Kwa hiyo panya wangu.
Peleka huku. Tutarudisha huku ndio tunafanyaje? Tunatawala nini? Jukwaa. Tunatawala jukwaa. Tunatawala jukwaa. Tunatawala jukwaa. Tunatawala.
Mimi sikumbuki vizuri. Kumbe alikuwa bado. Ina maana jamaa hajawahi hata kidogo.
Yaani hata siku moja hajawahi. Toka siku ya ndoa ile kila kitu kilikataa.
Haikuwa riziki yake. Kwa hiyo mmeachana kwa talaka.
Yaani kusema ukweli, mimi nilipoona maluelue yanazidi niliamua kutoroka na kukimbilia mbali huko penye nilikwepa aibu ya kitanda kuzaalamu.
Sasa alamu imekuwa halali. Imekuwa halali. Kamote. Kamote. Jina zuri sana. Kamote.
Nilijua tu. Taarifa zako zote ninazo. Kauli mbiu kila siku inatoka, mke wa mtu sumu. Kiranga kimekukuta hicho.
Mganga, kama sikuelewi, ile ikiwa nakuelewa basi kwa mbali.
Na hapo na uwezekano wa kupona mdogo sana. Maana nikilitizama hilo tego limetoka Nigeria hiyo. Sasa haya, tego kutoka Nigeria na mimi mbongo, wapi na wapi?
Mganga, naumia.
Waendelea kuumia tu. Hapo usalama wako uniambie. Huyo mke wa mtu uliotembea naye kabila gani? Maana siku hizi mitego inaenda na kikabila.
Mwanamke aka mimi na mwanamke wapi na wapi? Huku simama naye tu naona aibu, seuze kulala naye. Mi mganga, nimefanyiwa tohara na dokta ameniambia niwe nakula supu. Supu ya kuku.
Umefanywa tohara.
Nikikosa kosa kondoo, mbuzi. Ndo katika utafiti wangu nikajiuliza napata wapi kuku kwa wingi, nikaona nende kwa mganga. Kwa hapa mimi nimefuata supu.
Umefanywa tohara. Basi kaa hapo. Sasa kubwa zima kama wewe tohara umefanywa umlio ulikuwa wapi?
Siwezi kukaa mganga, siwezi kukaa.
Jitahidi bwana, mtoto wa kiume wewe. Maana ungekuwa mtoto mdogo ningesema baba ndo ukubwa huo. Sasa kubwa zima kama umefanywa tohara, sijui ulikuwa wapi muda wote.
Wewe mi jasiri, nimemkojolea ngariba.
Haya, kama umefanywa tohara, hapa umefuata nini?
Kuku. Supu.
Kwalo kuleta wewe kuku tu. Kuku wa mganga liki hivi hivi. Kuku wa mganga mpaka uwe mganga, kwa sababu anazindikwa. Ukila anakulilia tumboni kwa sababu kuku wa mganga kazindikwa.
Sasa mganga, mimi nachoona nifundishe uganga, alafu nitakuwa nakula kuku.
Kwa hiyo unataka kuwa mganga wewe?
Nataka kuku.
Sasa unataka kuwa kuku, kukula kuku au kuwa mganga?
Uganga.
Uganga ili ule vyuku.
Kuku.
Kuku wa mganga aliki hivi. Sawa,
Uganga. Na
utakuwa mganga.
ndio.
Sawa eh?
Ila wewe mvumilivu.
Haina shida. Ila sasa mganga, tungeanza na dozi ya kuku kwanza. Uganga baadaye. Sasa sikiliza mganga, kama umekubali kunifundisha uganga, mimi nashukuru. Ila nachoomba tuanze zoezi la kuku kwanza nipone. Ila huyo kuku ili asipige kelele tumboni, mtahadharishe apunguze sauti. Aliye taratibu.
Unaleta masiala eh? Nitakutimua hapa, huo uganga wenyewe upati na kuku uli.
Basi basi basi. Mganga, cha mwisho. Hivi pakulala kuna godoro kweli?
Utala kwenye mkeka. Wewe hali kama hiyo lale kwenye godoro wapi na wapi bwana? Zoezi linaanza kesho, sawa?
Kuku. Nyama. Kuku. हम किसी से गम नहीं, गम नहीं ते अगर दुश्मन दुश्मन जमाना बम चिकी चिकी बम ओए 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 ओए